Shati, viatu,
Tulia kwanza, kimoja kimoja nini?
shati,
Ehe.
viatu
Ehe.
na mkanda.
Na mkanda tu.
Haya.
Nikafikiri una kumbukumbu vizuri. Sasa hapo tushamalizana. Haya, vaa shati chapu, vaa viatu, ondoka.
Asante tu jamaa.
Sasa wewe vaa haraka. Alafu chochote kitakachokukuta nifuate mimi uje uniambie. Usisite kuniambia.
Haya. Haya.
Eh. Vaa haraka. Alafu usiwe na zurura zurura, umesikia?
Eh.
Ukitumwa nenda duka la karibu. Haya. Ukiibiwa mara ya pili, lazima kwanza nikukoe na kukukoa. Kwa sababu una akili nayo. Haya, nenda, ulikuwa unaenda huku huku.
Asante.
Haya, nenda. Hawa wauni ninapoelekea nitawapoteza kwa sababu wanakisumbua hichi kijiji. Sasa mimi nitakachofanya nitawakomesha. Hii nawaacha kwanza na mwisho. Wakirudia tena.
Siku mbili tatu, yani Sele amekuwa ni mtu wa kusaidia watu, hata wale waliokuwa nakaa nani kene vigenge sasa hivi yani hawapo.
Sele boya boya yule yani muuni aje muogope.
Yule yule sasa hivi ndo anawapiga yani wauni wote. Mimi nakwambia.
Huo uongo wewe.
Kubali ukweli huo, mimi nakwambia kubali ukweli.
Sio kweli. Ah, mimi mwenzako siamini.
Kama unabisha kamchokoze muuni wowote kama aje kukusaidia huyo hapa. Amini mimi nakwambia.
Yaani mimi mwenzako siamini hata kidogo.
Amini kama unabisha, uje tu mchokoze mtu yoyote lakini atakuja kukusaidia wewe, amini.
Ah, kumbe. Haya.
Yaani wewe utatufanya nini? Ndio unajua sasa hivi tu ni kiboko yenu Sele.
Umemjibu hivyo muuni atakuja kutupiga tuumie.
Hamna, hawezi kutupiga, mimi namwamini tu Sele.
Sele ana nini Sele boya huyo?
Sele yani ana nguvu sasa hivi anapiga wauni wote, kama muitie muuni wote lazima ampige, mimi nakwambia.
Ila kama vile kuna kitu, ngoja mimi mwenyewe nije nijionee. Sasa Miss Mida.
Haya. Najionea sasa hivi Sele. Ah, rafiki yangu sana. Yani kila wakati lazima nisaidie yule mwanangu.
Wenyewe wanafunzi. Kumbe mna simu.
Hapa katicha vipi?
Pigeni magoti. Yaani nyie mnakuwa wanafunzi afu mnaleta ba.
Vipi teacher?
Ticha bora kama tusingue tupo katika starehe zetu.
Ocho vipi huyu?
Hapo mtadia ni ticha tunataka kututandika. Tupe kwanza simu zetu hizo kwanza.
Mnanimudu sasa. Mimi nani yenu?
Ticha.
Haya hapo viboko kwanza ndio tuendelee.
Mimi nataka na muone.
Yanakuuma nini? Nyinyi kitu mnafanya uuni hapo mnapiga na simu. Acha bangi chini hapo.
Wa ticha. Ah, ticha mimi najibu makazi wako.
Ah ah, jibu wapi jibu? Nikuchape kwanza ndio tuone hilo jibu.
Mimi najibu ticha. Da. La ticha mimi najibu.
Ah, weka mikono.
Anaenda kuita mzazi.
Mikono hakuna cha mzazi. Leta.
Najibu sasa.
Ah, leta nikuchape kwa kwenye kiboko.
Ticha.
Kale.
Wa ticha vipi ticha?
Tulia kwanza. Kazi yangu ni wapi iko wapi? Kazi.
Daftari tumeacha nyumbani.
Ah, nyanyukeni, nyanyukeni, nyanyukeni. Mwende darasani. Na ole wenu hiyo kazi nisiione. Kesho nakuja kukagua.
Teacher, kuna swali mimi hapa sielewi.
Ah, swali gani?
Ila hapa hapa.
Ah, kumbe masa. Nikuelekeza, napenda sana watoto kama hao. Yaani hapa.
Sana imeisha, hili swali limeisha. Tayari.
Ah.
Swali jepesi sana hili.
Basi.
Oya teacher. Yaani mwana kulitafuta mwana kulipata. Teacher. Yaani tu yani bwana yani kustaarabu wako yani. Yaani tusiende mengi, tusiongee pamoja mengi. Nige tugie tu simu zetu zile ulotuchukulia pale.
Yaani hapa simu mpati. Na unitishi kwa lolote. Mimi mwenyewe gangster kitambo. Yaani hizi simu. Yaani hizi simu hampati wala nini. Kanishtaki popote, nitabaki kwa mwalimu wako, wewe utakuwa mwanafunzi.
Teacher, oya wewe. Wewe sijui nikufanye nini yani. Oya. Unanipa simu zetu utupi.
Bangi zako koko, upate chochote. Simu hizi Jumatatu uje na mzazi wako ndio simu tatoa.
Oya teacher, leo umeachia. Oya 500.
Kumbe mko serious kiasi hicho? Da, ila nyinyi ni wanafunzi wangu. Simu zenu naweza nikawapa, haya masuala yanazungumzika. Simu zenu.
Wapatia dakika mbili ile. Watembea yani.
Hapa siku nyingine tukuona tuletewa simu za
Fundi. Fundi.
Karibu.
Njoo tuongee. Njoo tuongee.
Vipi? Mbona kueleza?
Njoo tukae hapa tuongee masuala kuhusu yule dogo yule.
Sasa tunafanyaje?
Yaani hapa inabidi tupange plan B hapa, jinsi ya kumkomesha.
Kisa mkumkomeshe?
Eh.
Ah, ila hapo kumvamia ni shida.
Hapa nipo mimi nishapata wazo, njoo nikwambie.
Ah, hapo dogo umecheza.
Eh, hapo.
Yaani hapa jioni tuwaite wana tuyajenge tumkute. Au unasemaje?
Hapo fresh.
Mida sasa wanangu.
Haya. Yaani kwa hili wazo huyu dogo achomoki. Yaani kaka mkubwa mimi namwamini sana. Huyu dogo achomoki kwa hili wazo. Yaani achomoki kabisa.
Yera, what's up nigga? De Brownie. Yes boy, yani kwamba nakimbiza buga yamba sawa chini. Tabora TBR ni mkoa wenye madini, yani kwamba nakimbiza buga yamba sawa chini. Tabora TBR ni mkoa wenye madini. Kuitwa Jose manishi mimi mtambo, nazijua bato zote chajabu natoka ng'ambo. Mamako akinipenda we nite baba wa kambo, say nite D aka D double from Tabora ng'ambo, kidongo chekundu. Ninapotoka wacha nimshukuru Mungu, mindo dogo la uswazi lenye swaga za kizungu. Nyumbani kwetu tunapajua wenyewe, mademu wanatembea peku, pesa zobola walewe. Ukirudi siku chonde chondo sichelewe, maselo na kaba sana kijimixwa na wewe, paka matozi wako wanzuki ukilifungua kama bunduki, mabibi wanayumba na waanguki, hanguki na waanguki, paka machozi wako wanzuki, ukilifungua kama bunduki, mabibi wanayumba na waanguki. Asubuhi na mapema kabla jua lijatoka Nyamwezini, lazima upate uji kwa makopa. Karibu Tabora aka Mboka, nakupa pole mchizia ambaye hujafika. We kama ni Mnyamwezi alafu uliondoka kitambo, rudi oma gorofa mpaka ng'ambo. Naipenda Tabora zaidi ya Jose wa Kigambo. Rest in peace Mtemi Milambo. Tabora tunanenepa tunazidi kwa mabonge, na usiulize kuhusu ziwa, si tuna bwawa la Igombe.
Ni vesi zinafanya mpaka wameona, ni vesi zinafanya mpaka wamesikia, ni vesi zinafanya mpaka wameona, ni vesi zinafanya mpaka wamesikia.
Tunakiwasha,
Toka Sikonge tunasikika, Uyui Kaliua pia nako tunatamba, mpaka Urambo Igunga Nzega, Ipuli Sega Maili Tano kote tunatamba.
tunakiwasha,
Tabora ng'ambo, yani mboka darajani, ukiwa na njaa unanenepa na viazi, tunakula makopa ifikapo kiangazi. Tabasamu unapokuwa Tabora, kikubwa ni zamu, autolala ola, hatunaga kiki wala mabastola, kwetu sisi baskeli usafiri ulio bora, ila kwamba mimi nawaza na pia natafakari, hivi nifanye nini ili hali iwe shwari, si kwenye saluni ama kibandani ama vipodozi, hali haiendi shwari, si kwa wasusi wanachukia kichizi, ila mameliku sijatumia kizizi. Mama wa chapati tuliza yako nafsi, acha kujigas na pia jipe nafasi. Mama vipodozi najua unapata loss, ila kitendee haki hicho kiti kwa mapozi, ila kitendee haki hicho kiti kwa mapozi.
Ni vesi zinafanya mpaka wameona, ni vesi zinafanya mpaka wamesikia, ni vesi zinafanya mpaka wameona, ni vesi zinafanya mpaka wamesikia.
tunakiwasha,
Toka Sikonge tunasikika, Uyui Kaliua pia nako tunatamba, mpaka Urambo Igunga Nzega, Ipuli Sega Maili Tano kote tunatamba.
tunakiwasha.
Ukinihitaji nifate, nipo kwa chasi, hapo ndipo kuna mapya ya kwangu ayo makazi. D Brownie, Fat Naxobo, taking over, over.
Eagle Music.
Ni vesi.